Sawa.
Ndio.
Kisha huyu Mungu wetu hakuna kiumbe inafanana na Mungu wetu, sawa?
Hakuna.
Hakuna, sawa ndugu yangu. Sasa amezaa namna gani? Ili mimi na yeye tujue Mungu wetu ni mzazi, amezaaje?
Mungu nasikia ama kusikia tu vile watu tunaendelezwa. Yaani ni muujiza.
Maneno ya Biblia unakubali? Maneno ile iliko kwa Biblia unakubali?
Yes.
Haya, mpe mic yule. Hapa tuko duniani, sawa? Mpe rudishie mic. Hapa tuko duniani, sawa?
Ndio.
Duniani Biblia imetuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu, sawa? Na tukapata Mungu hazai, sawa?
Yeah.
Tukajua Mungu akizaa atakuwa mzazi mwenzetu, sawa?
Ndio.
Akizaliwa atakuwa viumbe wenzetu, sawa?
Yeah.
Tukifanana na Mungu ina maana Mungu wetu ni wanadamu wenzetu, sawa? Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Ili Mungu wetu asifanane na sisi na Mungu wetu asiwe mzazi kama sisi, Mwenyezi Mungu akatuambia Mungu hazai wala hazaliwi. Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia ikatuambia Yesu ni mwana wa Mariamu.
Mariamu.
Andiko nyingine ikatuambia Yesu ni mtoto wa Daudi na ni mtoto wa Ibrahimu.
Yeah.
Sawa ndugu yangu?
Yeah.
Tunataka tuende mbinguni mimi na wewe. Uko tayari?
Mbinguni tunataka tuende.
Tunaenda.
Yeah.
Mpe mic yule.
Sema mwalimu.
7:55 Matendo.
Tunasoma kutoka kwa kitabu cha Matendo kifungu ni cha 7 mstari wa 55.
Ujifunge mkanda, tunaruka saa hii.
Nakwenda mbinguni baba. 7:55 kitabu cha Matendo. Inatuambia
Mkono wa paka baba.
Samahani, samahani.
Acha na karimu.
Hapana.
Haya, twende baba.
Akatazama mbinguni,
Akautazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu na Yesu aliyesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe maiki. Tunaambiwa yule mwenye roho akaangalia juu mbinguni, akauona utukufu wa nani?
Yeah. Yeah. Wa Mungu.
Na Bwana Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Hapo mahali amesimama, tujue ni mwana wa Mungu au ni mwana wa mwanadamu au ni mwana wa Mariamu. Sasa ndugu yangu, haya twende baba.
Yeah.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, anaona mbingu zimefunguka na maana, acha nikaribishe hao wazee.
na mwana wa Adamu zimefunguka,
Mpe mic. Yule mwenye roho wa Mungu akautazama mbingu, akaona mbingu zimefanyaje?
Yeah. Imefunguka.
Asante sana.
Yeah.
Twende baba.
na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu.
Ustaz, kwani unaona vizuri?
Naona kabisa
Sio mwana wa Mungu.
mwana wa Adamu.
Hebu muonyeshe huyu mzee. Mpe maiki. Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na wewe umetuambia ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hebu tupatie aya moja inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kama uko naye. Waislamu tuwe mkono kidogo. Waislamu Yesu ni mwana wa Adamu. Utakuwa dini gani kuanzia leo? Salama.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Sikiza, Mungu anasema na whoever seek a religion other than Islam. Aha.
basi haitakubaliwa kwake,
Hiyo dini haiwezi kukubaliwa kwako kwa sababu haijatoka kwa Mungu. Aha.
naye akhera
Hey. Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Ulitafuta dini ambayo haijatoka kwa Mungu. Uislamu peke yake ndio Mungu ameridhia wanadamu wawe Waislamu. 22:78 Qur'an. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza kukupeleka paradise isipokuwa moja tu ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja, haiwezi kuwa mbili. Na ndio unaona Uislamu hauwezi kutumia akili zako, unafuata vitabu, na ukifanya jambo unaulizwa umelitoa wapi, wapi hadithi, wapi ushahidi. Sio akili yako ukiamuka unasema nimeota, nimepatana na fulani, sasa mimi ni nabii. Hapana, lazima uulizwe ushahidi uko wapi. Yaani Uislamu lazima unaenda na evidence, sio akili za watu.
Malizia inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu
amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Sikiza tena, Mungu ndiye ametuchagua.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Tena Mungu hajaweka mambo mazito katika dini ya Uislamu, ndio dini nyepesi duniani.
Nayo
Nayo dini hii ya Uislamu,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
angalia, Ibrahimu alayhi salamu alikuwa ni Muislamu. Nabii Ibrahimu alikuwa na mtoto wake anaitwa Ismaili, alikuwa ni Muislamu. Alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Isaka, alikuwa ni Muislamu. Manabii wote walikuwa ni Waislamu, hawakuwa na dini nyingine.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu,
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
yaani Mwenyezi Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu, sio sisi tulikaa ndani ya msikiti tukajiita Waislamu. Hapana, Mungu ndiye aliyetuita Waislamu katika vitabu vya zamani huko. Malizia.
na katika Qur'ani hii pia
Na katika Qur'ani hii pia tumeitwa jina hilo Waislamu.
umeitwa jina hilo.
Mpe microphone.
Nina swali.
Alete sasa hiyo swali.
Naona Quran hapa, naona Biblia hapa.
Naam.
Kati ya hivi vitabu viwili ni kipi kitabu kitakatifu
Naam. Kitabu kitakatifu cha Mungu ni Qur'ani kwa mjibu wetu, kwa sababu mimi ni Muislamu na ndio nakiamini.
cha Mungu?
Kwa sababu kitabu cha Qur'ani, haya maneno aliyoyalete ni malaika Jibril amekuja kumfunulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ndiye amepewa Qur'ani.
Yes.
Yesu akapewa kitabu cha Injili, Daudi akapewa Zaburi na Musa akapewa kitabu cha Taurati. Biblia sijajua ilipewa mtume gani, labda wewe unielezee.
Aha. So kusudi langu mimi sio kuleta ubishi, ni kutafuta ukweli, na wakati nitakapojua ukweli utaniweka uhuru, sio kwa sababu yako ama yule ama mwingine, kwa sababu yangu mwenyewe, na nitakapopata najua nitakuwa uhuru na nitakuwa uhuru kabisa.
Naam. Kabisa. Kabisa. Na kabisa. Naam. Asante.
So kwa hivyo bado natafuta, kama Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, sijafika hapo, lakini nitakapofika hapo nitafanya uamuzi wangu mwenyewe.
Naam. Naam, na ndio sijaingia kwa Biblia kwa sababu Biblia nikiingia wewe sio Mkristo.
Kweli?
Unaona? Na huamini Biblia kwa sababu lau ungekuwa Mkristo ungesema unaamini Biblia.
Wala mimi sio Muislamu.
Wala wewe sio Muislamu, na ndio nakusomea ile mimi naiamini 100%, ndio usiwe na shaka. Mpata vizuri eh? Kwa sababu Biblia nikiingia nikigusa mambo zingine, kuna mambo ambayo ziko deep, hata wewe unaweza toroka ukaamka ukaenda bio. Na sitaki. Nataka nikupeleke polepole ndio ufahamu Qur'an na ujue wewe lengo na makusudi kuumbwa, umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kuumbwa ni kwa ajili ya kukuja kufanya ibada duniani. Haujaumbwa kuja tu kukula na kulala na kuzaa, hapana. Wewe umeumbwa lengo na makusudi ukuje umwabudu Mola wako. Na ndio unaona unakufa unarejea kwa Mola wako. Unaulizwa ile kazi uliyopewa kwenda kufanya duniani ulifanya? Hauwezi kuambia Mungu ati nilienda kukula duniani, hapana. Hii ni ya kupitia tu, lakini lengo na makusudi ni kwa ajili ya kufanya ibada. 51 56 Qur'an.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na unafanyaje ibada? Na wewe hauwezi kufanya ibada unavyotaka wewe, unafanya ibada anavyotaka Mungu. So Mungu ndiye anakupangilia utafanya ibada hivi na hivi na hivi, utafanya hivi na hivi na hivi. Yaani Mungu ameweka manyo. Yaani ukiangalia hata mtu, hata ukienda kununua gari ama nini, kuna kitabu unapeangwa pale. Unafuata ile kitabu ndio unajua kuoperate ile mashini. Hivyo hivyo ukitaka wewe mwanadamu kuoperate kiroho na kimwili, kuna kitabu ambayo ni Qur'an. Ndio inakuguide. Utafanya hivi, utafanya hivi. Safiri 51 56 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Asante.
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Malizia chini.
Sitaki kwao riziki.
Sikiza, Mungu anasema hataki riziki kutoka kwa wanadamu. Amekuumba lengo na makusudi upate kumwabudu. Na hii ibada lazima ufuatilie namna Mwenyezi Mungu anataka abudiwe namna gani. Anataka abudiwe ukirukaruka, ukipiga nduru au namna gani, kwa taratibu gani? Ndio Mungu anakuwekea zile taratibu za kumwabudu. 22:77 Qur'ani. Ibada haufanyi unavyotaka wewe, unafanya anavyotaka Mungu, na amekuwekea utaratibu wake. 22:77 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mlioamini, salini,
Enyi mliamini, salini. Kuna kitu inaitwa sala, ni nguzo ya pili katika Uislamu. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala. Na katika sala kuna mafunzo mengi sana. Tunaambiwa tusali,
rukuuni
Tena kuna kurukuu, unakaa namna hivi, hii ndio inaitwa rukuu,
na sujuduni
Na tunasujudu, maana yake tunapeleka nyuso zetu chini namna hivi,
na muabuduni Mola wenyu.
Wakati unasujudu ndio unamwabudu Mola wako. Kama hujai sujudu, hujai mwabudu Mungu wewe. Kitu unafanya ni kuomba. Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Ibada ni vitendo. Kuomba unaweza 1 2. Kuomba unaweza omba ukiwa umesimama, unaweza omba ukiwa unatembea, unaweza omba ukiwa unafanya kila kitu. Lakini ibada lazima utenge maalum muda, kwa sababu ina vitendo inataka. Mpe mic. Ndio hivyo. 1 2. Umenielewa
Elewa, nakuelewa.
eh? Ndio hivyo.
Na bado sijafikia mahali ambapo naweza kuhukumu hawa ama wale.
Wagani sasa wengine unahukumu na hakuna wengine, ni sisi tu Waislamu.
Oh.
Hakuna wengine wa kulinganisha ati tutaangalia wa mawa. Ni sisi tu. Maanake sisi hatuna ati kukuambia vaa utakavyovaa. Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Hakuna, Mungu anaangalia mpaka mavazi
Umetofautisha vitu viwili, kuomba
na kuabudu. Hizo ni vitu mbili tofauti.
na kuabudu.
Ibada ni matendo. Kuomba unaweza omba ukiwa umekaa chini.
Kwangu, kwa vile siegemei upande wowote, mimi nalinganisha ingine na unafiki, kwa sababu hata kuna wale utapata mtu anasujudu, lakini it's from the outside, ndani ya roho yake.
Hiyo ya roho tunaachia Mungu. Mungu ndiye anajua roho ya Mungu iko namna gani. Wewe binadamu huwezi jua, kwa sababu Mungu ndiye anaangalia roho, lakini yeye ametekeleza ile jukumu aliyoambiwa na Mungu. Hiyo ingine achia Mungu, kwa sababu roho ya mtu anaijua ni Mola peke yake.
Vivyo hivyo mimi sihukumu. Kwa hivyo mengine yote, iwe ni Mkristo, iwe ni Muhindi, iwe ni Muislamu, kila mtu ana conviction yake.
Wewe uko kwa Wakristo wala Wahindi, sijui unawataja kwa nini? Wewe hauna dini.
Tunaishi nao.
Zungumzia yako.
Oh, yangu.
Wewe hauna dini.
Kwa hivyo mimi sihukumu Mkristo, sihukumu Muislamu na jinsi wanavyoabudu.
Lakini Mkristo anakuhukumu. 6:20 Timotheo wa kwanza anasema mtu kama wewe unahukumiwa. Wewe unacheza na Wakristo. Mtu hana dini anahukumiwa kwa Ukristo. Sikiza 6:20 Timotheo wa kwanza. Kwanza wanakuita, hebu sikiza namna wanavyosema. 6:20. Unajua siku anataka nikupeleke huko. Nilikuwa nataka nikuweke kwa Uislamu kwa sababu Uislamu unakutambua, unataka uingie, lakini sikiliza Wakristo wanasemaje. 6:20, mtu ambaye hana dini yuko namna gani?
6:20 kitabu cha Timotheo wa kwanza. E Timotheo,
Sikiza, Biblia inasema Timotheo,
ilinde amana,
ilinde hiyo amana.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Sikiza, Biblia inasema ukiona mtu hana dini kwanza jiepushe na maneno yake. Malizia.
yasiyo na maana.
Sikiza, Biblia inasema kama huna dini maneno yako hayana maana na wewe mwenyewe huna maana. Sasa wewe kwa wewe unaotaja ati wa Kristo, wao wanajua wewe kwanza hauna maana.
Hivyo basi wanaponitaja sina maana, anayejua ni Mwenyezi Mungu.
Ndio tunakuita sasa kwa Mungu sasa. Hatutaki uende kuambiwa huna maana wewe. Ndio tunakuita kwa Mungu sasa. Kwa sababu huko wanakuambia huna maana, na ndio siku wanataka nikupeleke huko. Kwa sababu kuna wengine watakwambia hata mpumbavu na sitaki niende huko. Ndio naona mimi nakuvuta tu pole pole, sitaki uende huko. Wewe ndio unataja Wakristo, Wakristo, Wakristo. Nikikuingiza huko huko kubaya. Uislamu ndio watu wanakuita kwa hekima, kwa sababu tumeambiwa tutumie hekima na mawaidha mema, wala tusikutukane, wala tusitukane kile unachokiabudu. Ndio tunakuita kwa hekima. Lakini katika Biblia wanakuambia kwanza huna maneno yako hayana maana, wewe mwenyewe huna maana, wala wewe mwenyewe ndio hivyo. Sitaki nikupeleke huko. Nambaya vizuri eh? Hatulia dakika mbili, mpe kijana.
Karibu.
Uko Nikikupeleka ni moto. Huko hata kuna ingine inasema wewe hufai hata kukaa na watu. Na ndio sitaki nikupeleke huko na kuweka tu kwa Uislamu tunakubaliwa. Sio wewe ndio unataja, nikikueleza unasema Wakristo Wakristo. Nikakwambia huko ni kubaya. Huko nikikutolea bili huwezi hata kaa, hata hiyo Biblia huwezi gusa tena. Unaenda mbio. Qur'ani ndio inakuleta pole pole. Kaka wanakuita nani?
Martin.
Martin, asante ubarikiwe. Asante, ubarikiwe sana. Ehe.
Swali ya kwanza.
Lete hiyo ya kwanza.
Kwa nini Waislamu wanaenda choo na maji?
Kwa nini Waislamu wanaenda choo na maji? Qur'ani 5:6. Kiuliza na kupeleka direct kwa Qur'ani, kwa sababu umeuliza Waislamu kwa nini wanaenda choo na maji. Qur'ani 5:6. Sasa habari. Maji kwanza ni usafi. Mtu ambaye hatumii maji akienda kwa haja ndogo ama haja kubwa, lazima nguo yake ya ndani itakuwa na uchafu. Naenda wewe mwenyewe fanya experience wewe mwenyewe. Mtu yoyote anaenda haja kubwa au haja ndogo hatumii maji, nguo yake ya ndani lazima itakuwa na uchafu, kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Na utashangaa unapoangalia nguo yako ya ndani unasema, mimi mtu mzima, mbona hii nguo yangu iko na uchafu? Ni kwa sababu hutumii maji. Nawe ukienda haja ndogo, kwanza nyinyi mmezoea kwenda haja ndogo ukiwa umesimama, haja ndogo haitoki, inatoka ndogo inabaki ile ingine, ukitembea inaendelea ikitoka. Ukiangalia nguo yako ya ndani pale mbele inakuwa ina unyefunyefu, tena unanuka mkojo, unashangaa mimi mtu mzima nanuka mkojo. Ni kwa sababu huna utaratibu wa kwenda kwa haja. Sikiliza Qur'an 5:6.
Quran 5:6 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Nasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mlioamini, Asante. Asante.
Na mkiwa na janaba
Sikiza, mkiwa na janaba, hii ni mambo mengine ya hali ya juu, najua hiyo hamjui nyinyi.
basi ogeni,
Basi ogeni. Ukiwa na janaba unaoga.
na mkiwa wagonjwa au mumo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Sikiza, na umeuliza mambo ya kwenda kwa choo, na mmoja wenu ametoka chooni.
au mmeingiliana na wanawake hamkupata maji.
Pate microphone. Kumbe Waislamu wanaambiwa wakienda chooni wapate nini?
Haya. Sasa iko hivi. Kiza nimekuelewa.
Kabla hujanielewa, Qur'ani imekubali.
Very difficult. You can't you answer me my friend. Mimi ni binadamu, niangalie hivi. Niko na mkono, iko na makucha. Niko na makucha. Na ikiwa na makucha nikijikuna hivyo, nini inabakia? Uchafu.
Kwani umejaa uchafu ama si unaoga?
Uelewe? Hata kama ni hapa kwa mchanga eh? Nasikia. The time unaenda pale kwa choo, unaenda kutumia maji. Na unatumia hiyo maji kujiosha. Ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu aliuwai mpaka ubakie na uchafu kwa makucha.
Sasa
Sikiza, sikiza. Sikiza, sikiza, can you listen for me eh?
nitakuelewa.
Mpaka ubakie na uchafu kwa makucha. Na unaenda kushika chakula unakula.
Asante.
Hiyo ni usafi.
Mpe huyu. Ndio unaona Uislamu ni dini ambayo imefundisha usafi. Uislamu inasema Muislamu lazima apunguze kucha zake. Angalia, sisi hatuweki makucha kwa sababu kucha zinabeba uchafu. Unakata kucha zako na ukienda kwa haja unatumia mkono wa kushoto ndio unajiosha nayo. Ukija kula chakula unatumia mkono ya kulia. Yaani Uislamu kila kitu umeweka. Si ati ile mkono umetumia ndio unakuja kulia. Muislamu akila chakula anatumia mkono wa kulia, the right hand. Akienda kwa haja anatumia mkono wa kushoto kujiosha. Maanake wewe unaniambia hata wakati mnaoga mwili nyinyi wa Kristo hamuoshi hiyo sehemu, mnaibakisha hivyo hivyo na uchafu. Mike.
Nikuulize hivi.
Kabla hujaniuliza ingine, nyinyi mnapoenda kuoga mwili ile sehemu mnaiosha au inabakiki na uchafu?
Ikifika hapo, let me to play my part and do what I suppose.
Oh, una blame your Christianity sasa.
Yeah. Haya, nikuulize hivi.
Naam. Auliza ya pili sasa.
Nikuulize hivi.
Naam.
Hapo umekula chenga. Kuna mahali umediversion.
Sijakula chenga. Mambo ya vidole kwanza, hata sio mtu mwingine, mimi angalie zangu. Angalia uniambie hapo uchafu itabaki wapi? Manake tumefunzwa lazima upunguze vidole. Angalia kucha hii, unaona kuna uchafu yoyote?
Na kuna mwenye
Sasa zako ndio umeachilia, ndio zinabaki uchafu, ndio hizi zimejaa uchafu. Sasa nyinyi hamjafunzwa nadhifu, yani ile usafi hamjafunzwa. Sasa sisi Waislamu tumefunzwa.
haya. Sawa. Swali ya pili.
Leta ya pili sasa.
Kwa nini huwa mkuli nguruwe na nguruwe ni kama mbuzi, kuku, ng'ombe na ni mnyama? Nguruwe za innocent animal, my friend.
Asante sana.
So nyinyi mna accuse nguruwe pepo kwa nini?
Nguruwe kwa nini? Asante. Swali zuri sana. Kwa nini hatukuli nguruwe? Sio sisi tumejitengenezea sheria tusikule nguruwe. Qur'ani 6:145. Mungu anasemaje kuhusu nguruwe? Sikiza vizuri. Kwa nini tuna accuse nguruwe na ni kama mbuzi, ng'ombe? Kwa nini tunaacha kula nguruwe bana? Huyu anakula nguruwe vizuri. Kwa nini sisi Waislamu hatuli nguruwe? Sikiza na usikie, Biblia pia inasema mtu yote anayekula nguruwe Mungu atamchoma na kutolea leo, sio kesho. Qur'ani 6:145.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Asante.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Sema, sioni katika yale yaliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kile kiwe mzoga
Sema. Aha. Aha. Hey. Aha. Aha. Hey. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kile kitu kiwe ni mzoga. Mzoga ni haramu, mwanadamu amekatazwa kula mzoga. Mzoga ni nini? Mnyama aliyekufa bila kujua nini kimemuua. Kwa mfano huyu mbuzi tumemuokota hapa amekufa, hatuwezi kula sisi Waislamu kwa sababu hatujui nini kilichoua huo mbuzi. Amalizia.
au damu inayomwagika
Au damu inayomwagika tumekatazwa kula motura, yaani wewe unachukua zile small intestines za mbuzi unajaza damu unakausha, hiyo ni haramu kula damu, kwa sababu damu ndio inabeba maradhi yote ya mnyama ya binadamu. Tumekatazwa kula damu. Malizia.
au nyama ya nguruwe.
Au nyama ya nguruwe, Mungu ndiye amekataza tusile nyama ya nguruwe, sio sisi, ni Mungu amesema msile nyama ya nguruwe. Qur'ani 5:3. Sio moja peke yake. Qur'ani 5:3. Tulie tu kwanza nimalizie na huyu, nakuja wewe. Nakuja kwako. Qur'an 5:3. Tena mtu amezoea kula nguruwe. Mtu amezoea kula nguruwe, nikupe kitu moja, haoni haya kwa sababu nguruwe nayo ina mambo mengi. Tena nguruwe ina maradhi mengi sana katika mwili wake. Hiyo nikija itakuwa topic mzima hiyo. Tena nguruwe hachinjwi. Nguruwe anapigwa na chuma anaanguka, ndio anadungwa hapa. Ukienda kuchinja chinja nguruwe atakula hiyo mkono yako amalize. Nguruwe anafagia kila kitu, akipata ya binadamu mavi anafagia kila kitu, nguruwe anafagia. Hata mtoto wake akipatana naye wrong side anafagia. Nguruwe yani, na mwili wa nguruwe 75% ni mafuta. Sikiza vizuri, Qur'an 5:3. Kwa nini tusile nguruwe sisi?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe. Mtu anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto wake, anasema huyu mtoto wangu hakuna jini anaweza karibia. Yeye ndio mchawi kwa sababu anategemea nguruwe akinge mtoto wake, hategemei Mungu akinge mtoto wake. Mwingine anachukua mfupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba yake, ati hiyo ni kinga ya wachawi. Huyu ndio mchawi, anatumia ile mambo ya uchawi tu. Sikiza habari 5:3 Qur'an.
5:3 Quran. Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Tumeharamishiwa
Sikiza, tumeharamishiwa
nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
nyamafu na damu. Mungu anasema ametuharamishia nyama ya nguruwe, tusikule nyama ya nguruwe. Ndio unaona sisi Waislamu hatukuli kwa sababu Mungu ameharamisha. Funga Qur'ani, tuingie kwa Biblia. Je, Mungu katika Biblia ameharamisha watu wasikule nguruwe? 11:7 Walawi.
11:7 kitabu cha Walawi anatuambia
Walawi. Ukitoka 11:7.
na nguruwe,
Sikiza kakangu, pia Biblia inaunga Qur'ani mkono, inasema na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato,
huyu nguruwe anazo kwato, yani miguu yake ana zile hoofs.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena miguu ya nguruwe imepasuka kati.
Lakini yeye hacheui.
Lakini huyu nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud, yaani hacheui kama mbuzi, kama ng'ombe. Nguruwe hacheui. Nguruwe ni kama binadamu, na mtu anayekula nguruwe kaa mbali naye, kwa sababu anaweza kula binadamu. Nguruwe hata hana ngozi, ni maji moto inamwagiliwa, anatolewa tu zile manyoya. Malizia, anatolewa tu manyoya manyoya huyu nguruwe. Yaani yeye hana ngozi, unatoa tu hivi. Yaani wewe ukizoea kula nguruwe, binadamu unaweza mkaanga ukamkula yeye. Sikiza malizia, Biblia inasemaje?
Yeye nguruwe
Yeye nguruwe, Biblia inasema nguruwe inasema, Mungu anasema katika Biblia nguruwe ni najisi kwenu.
ni najisi kwenu,
Malizia.
msile nyama yao
Sio sisi, Biblia ndio inasema msile nyama ya nguruwe.
wala msiiguse mizoga yao.
Tena Mungu anasema wala msiguse mizoga yao, hata mfupa ya nguruwe usiguse. Mungu katika Biblia ndio anasema. Sasa tunashangaa tunapoona Wakristo wanakula nguruwe, tunashangaa wanakula kwa mujibu wa kitabu gani, wakati Biblia imekataza. Malizia chini.
Hao
Hao nguruwe, Mungu anasema nguruwe ni najisi kwenu, msile.
ni najisi kwenu.
65:4, ukila nguruwe motoni unaenda. Isaya 65:4, ukila nguruwe motoni unaenda. Sio mimi nasema, Biblia inasema. 65:4
Kitabu cha Isaya 65 mstari wa 4.
Isaya 4. Sikiza habari kuhusiana na nguruwe.
Waketio kati ya makaburi
Sikiza, mtu anayekula nguruwe anafananishwa na mchawi katika Biblia.
na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Asante. Sikiza, Mungu anasema hawa watu wanakula nyama ya nguruwe
na mchuzi na vitu vichukizazo
na mchuzi wa vitu ambao vinamchukiza Mwenyezi Mungu.
au huu katika vyombo vyao.
Watu wasemao simama usinikaribie.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ni mtakatifu. Asante Malisia.
Watu hao
Watu hao wanaokula nguruwe,
ni moshi puani mwangu,
Mungu anasema ni moshi puani mwake. Yaani wewe kama unakula nguruwe, wewe ni moshi puani mwa Mungu. Malizia chini.
wao ni moto wakao mchana kutwa.
Yaani wewe ukila nguruwe Mungu anakuona wewe ni moto. Yaani unatembea duniani Mungu anaona huu ni moto. Huu nitamtia katika moto huyu. Mpe microphone. Ndio sababu hatukuli nguruwe. Imekatazwa katika Qur'ani na imekatazwa katika Biblia.
Hiyo nimekubaliana na wewe 100%.
Asante, ubarikiwe. Asante, ubarikiwe. Swali nyingine?
Swali ya mwisho, sisi wa Kristo tunajua kuwa ni mbaya.
Asante, uliza.
Waislamu mnatambua kuwa binadamu ni mbaya?
Asante. Qur'ani 5:32. Yaani Wakristo wanajua kuua ni vibaya. Je, nyinyi Waislamu mnajua kuua binadamu ni vibaya? Sikiza katika Uislamu Qur'ani 5:32.
5:32 kitabu kitukufu cha Qur'an.
Sikiza habari.
Baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir
Na muonyeshe aone na macho yake. Kwa sababu kuna watu wana propaganda wanasema ati Waislamu ati ukiua mtu mmoja ndio utaenda sijui utapewa sijui wanawake ngapi. Propaganda nyingi tu. Mimi nazijua tu ndio hizo zinakuja hivyo. Yaani sasa wanasema nyinyi Waislamu ndio mnaua watu. Hapana, sikiza Qur'ani inasemaje ambao ndio mwongozo wetu.
Kwa sababu hayo tukawaandikia wana wa Israeli
Kwa sababu ya hayo tukaandikia Banu Israeli ya kwamba
ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
ukiua mtu mmoja peke yake bila yule mtu kuua mtu,
au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote.
Sikiza, katika Uislamu ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi, umeua watu wote duniani.
Nikuulize
Tulia kabla hujamaliza. Nataka ndio nikumalizie. Ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Maana yake wewe ni mtu wa jikoni. Katika Uislamu ni haramu kumwaga damu.
haya, give me time. Nikuulize, kwani kuna Uislamu mara ngapi? Kuna president wa North Sudan anaitwa Omar Bashir. Kuna mwanamke alikuwa Muislamu, hakaasi dini ya Kiislamu akakuwa Mkristo, aliakusiwa na judgment ikafanywa, anafaa auliwe, na wenye walikaa chini walikuwa Waislamu, mpaka Amerika ikaingilia kina Obama nani nani. Kwani hiyo ni kwani Omar Bashir yako na Uislamu yake ama ni ya yenye ilikuwa na make hiyo decision?
Sijui Qur'ani 2:256. Sisi tunafuata Qur'ani, hatufuati Omar Bashir wala hatufuati Husaini. Sisi tunafuata Qur'ani. Qur'ani ndio huda linasi, Qur'ani ndio mwongozo wetu. Mtu mwingine akifanya machafu yake, sisi hatufuati machafu yake, tunafuata Qur'ani. Je, huyu sikiza, Qur'ani 256.
Qur'an 256 baada ya
256.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hey. Aha.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Aha. Aha.
Basi anayemkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka, bila shaka ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Hey. Aha. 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 Asante. Sikiza kakangu, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. So ukiona mtu anayelazimisha watu kuingia katika Uislamu, huyo labda ametengeneza mambo yake kando. Uislamu unatuambia hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Hata mtu anayeabudu mawe, hakuna mahali tumeambiwa tumuue. Qur'ani 9:6. Hakuna mahali tumeambiwa tuue mtu anaabudu mawe, hapana. Wewe ukiona mtu anafanya mambo yake, saa hii sisi hatuwezi kukuambia si hapa kulikuwa Mungiki wanakata watu vichwa, sio ni Wakristo, hapana. Huyo ni mtu na vitendo vyake haramu. Hatuwezi kukuambia 207 si watu walichomwa kanisani, tukwambie si hao ni Wakristo walichomwa watu, hapana. Hao ni watu na tabia zao mbovu peke yao. Tulia ndugu yangu hapa, nakupa microphone saa hii. Usilimu, kanzu yako niko nayo hapa kwa gari. Sio na wasiwasi tena, utapendeza na kuita Omar. Nasikia kakangu, hatuwezi kusema 207 watu walichomwa kanisani, hatuwezi kusema ni Wakristo wanachoma watu. Ni watu individual na vitendo vyao vibaya, lakini wakiulizwa watasema ni Wakristo. So hata Muislamu akifanya kitendo kibaya ni yeye mwenyewe, sio Uislamu. Uislamu is perfect. Qur'ani 9:6.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
Sikiza, washirikina ni watu hawana kitabu, hawana Mungu, wanaabudu labda misanamu na nini. Akija kwa Waislamu aambie mimi Waislamu nataka munilinde. Sikiza.
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Sikiza, tunaambiwa tumlinde, tumpatie wanajeshi wamlinde. Aha.
Kisha akitokea kubali, usimlazimishe
Sikiza, akisema sikubali Uislamu, wewe usimlazimishe kwa sababu hujamuumba. Achana.
wala usimdhuru,
Wala usimdhuru. Sikiza, usimdhuru. Yaani usimguse, hata kumchuna usimchune. Malizia.
bali mfikishe mahali pake pa amani,
Bali sikiza tena, unaambiwa msindikize, umpeleke mahali atakuwa na amani, mahali hataguswa na mtu. Aha.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kama hataki kufuata Uislamu, wewe usimlazimishe, mpeleke mahali pake pa amani. Lakini nyinyi mnapata Uislamu through media. Hamtaki kutuuliza sisi. Qur'ani ndio hiyo inasema usidhuru mtu yeyote, hata akikwambia sitaki Uislamu, wewe muache kabisa, mwambie hapa. Unaona kama kuna vijana wanaweza kupiga ngeta, wacha tukupeleke mahali hakuna, unamfikisha mahali ya salama. Ndio Uislamu. Mpe mic.
Nimekubaliana na wewe 100%.
Umeelewa? Asante.
So the time nitapatana na Muislamu ama mtu yoyote anafanya kitu ya unyama, I make my decision, nitajua huyu is not the one of the Muslim people. Huyu ni kundi haramu kabisa kabisa kabisa
Kabisa. 40 40 Qur'an. Ukipatana ako hapo ametajwa 40 40 Qur'an. Ukipatana na yeye anafanya vitendo vibaya, Mungu alijua kabisa na alimtaja 40 40 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Afanyaye ubaya
Sikiza, anayefanya ubaya kama huyo ukipatana naye
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Mungu atamlipa sawa na hayo maovu aliyokuwa akifanya. Mungu hawezi kukulipa mazuri. Kama ulifanya mabaya, uwe Muislamu ama uwe nani, atakulipa na hayo mabaya uliyokuwa ukiyafanya. Amalizia.
na afanyaye wema
Sikiza, kuna kundi yule anayefanya wema
akiwa mwanaume au mwanamke,
naye
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, watazukiwa humo bila hisabu.
waruzukiwe. Basi Waislamu wanaambiwa wafanye vitendo vizuri, lakini anayefanya vibaya atalipwa sawa na huo ubaya wake, maana yake anaenda motoni.
sana. Mungu awabariki kabisa.
Asante, nawe tunakukaribisha katika Uislamu.
Thanks for time I share with you, my friend.
Aya, tulia, usiondoke, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, mpe huyu kaka. Huyu kaka.
Sasa
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Thomas Adenya Ouko.
Oh, huko.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muislamu eh?
Wakristo wenzangu hamjamboni?
Oh, kumbe Mkristo na unatoa salamu.
Wote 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 wote.
Ah, tulia, na unatoa salamu vizuri bana.
Yes.
Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Sasa mimi na swali mbili, sitaenda kwa mambo mengi.
Tulia kwanza kabla ya hiyo swali zako mbili. Hebu Waislamu niwaone kwa mkono. Waislamu. Tuweke chini. Wakristo niwaone. Yaani hapa tumebaki na Wakristo wawili peke yake.
Hawa vijana wako huko wamebeba mikono.
Ah, brother nikusalimie. Yo tusalimiane brother. Yo tusalimiane. Leo ndio siku ya mwisho. Nauliza swali usiwe na wasiwasi. Wewe inaonekana ndio umebaki Mkristo hapa Kawangware. Wanakuita nani?
Madubi.
Madubi. Ah, njoo pale upumzike. Wewe ndio umebaki, maanake hao wengine wameisha kabisa. Hataki ubaki wewe peke yako.
Karibu ndugu Madugu. Karibu.
Pumzika hapo. Haya, uliza hao maswali yako mawili.
Okay, asalamu alaikum.
Ah, uliza sasa hao maswali yako mawili.
Mimi nitauliza swali ya kwanza. Katika ulimwengu kuna Yesu Kristo na kukawa na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine wa Kristo tunaonanga Yesu ni wa Mungu, mtoto wa Mungu. Na kuna wakati tena tunasikianga sio mwana wa Mungu. Sasa hii maswali mbili nataka mnitofautishie mimi.
Oh.
Asante.
Unataka ujue Yesu kama ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu, kwa sababu nyinyi Wakristo mnaonanga kama mwana wa Mungu. Ah, Ustadhi Idris anataka atofautishiwe hao maswali mawili. Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu? Lakini anasema maoni yao tu wanakaanga kama Wakristo wanaona hivi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Hebu mpe huyo kijana chombo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Amen.
Si jibu lake. Kwa sababu naona kwa Waislamu ile, hebu subiri. Kwa Waislamu ulitoa salamu ya kisomi. Lakini ilipofika kwa Wakristo ukasema ndugu zangu hamjamboni.
Yeah.
Sasa huu sio mkutano wa shule. Kwa sababu mkutano wa shule ndio salamu zao. Yaani wazazi mkiitwa shuleni ndio unawasalimia wanafunzi ama wazazi wenzako kwamba hamjamboni. Lakini ikiwa ni mkutano wa kidini, naona umekuja kuifundisha salamu ya manabii. Qur'ani sura ya 11 yake 68 69. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Quran.
Qur'ani sura ya 11 yake 69.
Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Na wajumbe wetu malaika kwa sura za binadamu
Na wajumbe wetu malaika walikuja kwa Nabii Ibrahimu kwa sura za kibinadamu. Teremka.
walimwendea Ibrahimu kwa bishara, habari njema kuwa atazaa na kujukuu na mengine mengi.
Aha. Asante. Asante.
Na wakasema,
Wakasema wajumbe hao Mwenyezi Mungu alipofika kwa Ibrahimu,
salam alaikum,
wakamsalimia Nabii Ibrahimu, wakamwambia assalamu alaikum. Teremka.
amani juu yenu.
Yani amani iwe juu yenu. Hebu mpe chombo. Wakati umekalia hiyo kiti, si ulitoa salamu ukasemaje?
Yeah. Nikasema asalamu alaikum.
Ehe, na hii ndio salamu ambayo manabii wote walisalimiana. Lakini mbona ulipofika kwa ndugu zako wa Kristo, badala uwasalimie kwa salamu ile waliosalimiana manabii, ukawaambia hamjamboni? Kwa nini?
Unajua sasa nilijua hapa tunaweza kuwa na watu wengine hawaelewi lugha ya mwingine.
Lugha inayotumika ni Kiswahili, ndio ulitumia hapo.
Okay.
Mbona ulipofika kwa ndugu zako, badala ya kuwasalimia kwa salamu ya manabii, ukawaambia hamjamboni?
Hey.
Kwa nini?
Sababu ninakaa na nyinyi najua salamu zenu.
Yaani zetu sisi unazijua, lakini salamu za ndugu zako huzijui.
Nawajua wote. Swali lingine ya mwisho
Hebu kabla ya swali lingine,
niweke swali ya mwisho.
hebu 20:19 Yohana, kisha weke swali, mimi najibu. Yaani mimi nimeona umewaonea Wakristo.
Baada ya kuwasalimia hamjamboni umewaonea. Hebu sikiza vitu hapo. 20:19 Yohana. Mpe chombo.
Ikawa jioni, siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikawa jioni na Teremka.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Alipofika Yesu akasimama kama nilivyosimama mimi, lakini mimi sio Yesu. Akasimama katikati yao.
Akawaambia, Amani iwe kwenu.
Akawaambia nini? Basi alipofika Yesu akawaambia amani iwe kwenu. Subiri. Na hiyo maneno aliyosema Yesu ukiyaleta kwa Kiarabu ni kusema assalam alaikum. Hizo ndio salamu za manabii. Sasa swali umeuliza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mimi kabla nikujibu, mpe chombo. Hili swali huwa linazunguka sana na mikutano mingi huwa tunaulizwa, kwa sababu Wakristo wenzetu hii ndiyo imani yao kwamba Mungu ako na mtoto. Je, hayo maneno kwamba nyinyi imani yenu ni kwamba Mungu ako na mtoto ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo Wakristo wote wanakubaliana kwamba Mungu ako na mtoto.
Ndio.
Na hii ndio imani yao. Na kuwatoa katika imani hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu ni imani tayari ilikuwa ishajengwa katika nafsi zao, katika vifua vyao, na wao wanaamini hivyo. Sasa mimi nataka tusaidiane, we na mimi.
Yeah.
Hii imani ya kusema Mungu ako na mtoto mmeitoa wapi?
Wacha tuseme hivi tena.
Sema tena.
Mungu anaweza tofautisha jani dini.
Hiyo swali lingine. Atakuja mwalimu mwingine atadili na hiyo. Swali langu nauliza, hii imani ya kusema Mungu ako na mtoto mmeitoa wapi? Chukua maiki.
Imeandikwa
wapi?
Katika hebu soma Mathayo 5 inasemaje?
5 ngapi?
6-8 inasemaje?
Mathayo 6 mpaka 8 inathibitisha kwamba Mungu ako na mtoto. Hebu mpe maiki asome. Yaani leo kudhulumiana hamna. Ukitoa andiko tunalisoma. Na hii swala la kusema Mungu ako na mtoto nataka nilishughulikie sasa hivi. Tena nitalishughulikia kivingine ili tuweze kukubaliana. Hebu soma. Maana andiko alilosema huyu hata halijui litasema nini. Yaani andiko hilo 5, 6 mpaka 8 halijui mwenyewe linasema nini. Hebu msomee ili tusionekane tumemdhulumu.
Andiko lenyewe lasema, Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba.
Ndio, na Kabisa.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, uje, yatimizwe
jina lako ufalme wako mapenzi yako kama duniani kama vile wapi?
Huko mbinguni.
Hebu mpe ndio hiyo.
Nimesadiki na hayo, wacha.
Hebu subiri, mimi nataka tumalizane na wewe. Kwa andiko hilo ndio linasema Mungu ako na mtoto.
Umesikia hiyo andiko imetoka wapi?
Kutoka simetoka kwa Mathayo. Nauliza sasa, lilivyosema andiko ndio linathibitisha kwamba Mungu ako na mtoto.
Wasomi ni nani?
Inna lillahi. Hebu mpe kaka mwisho wenda akaokoa jahazi. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Wewe si uko na maiki?
Nilikuwa na
Nasema si uko na maiki? Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Sasa ukitingisha kichwa na uko na maiki, itakuwa maiki haifanyi kazi. Kichwa sasa ndio tukupatie nafasi.
Kuna njia mingi za mawasiliano.
Sasa hiyo kwa sababu wewe unazungumza na umepewa maiki ili uzungumze, tusiwasiliane kupitia kichwa, tuwasiliane kupitia mdomo.
Okay,
Hivi kakangu, kwa imani yenu kweli Mungu ako na mtoto?
Mimi sio Mkristo.
Asante sana.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka tu kudwell kwa swali moja mbili kuliko kulingana na vile ndugu yangu alikuwa anafunza pale.
Asante.
Na lilikuwa swali kuhusiana na damu, mtazamo wenu kuhusu damu. Ulitaja kuwa Waislamu hawali nguruwe.
Na
nikaridhika kwa maelezo.
Kwa maelezo ama kwa maandiko?
Yote mbili kwa alipoeleza.
Kwa sababu mwalimu aliyekuwa hapa amenukuu maandiko na maandiko yale yalisemwa na Mungu, si ni kweli?
Sawa sawa. Ha?
Asante sana.
Nilikuwa na swali.
Uliza.
Nilikuwa na swali kisha nipeane vote of thanks na niendelee kwa Nilikuwa na swali, Waislamu wanaamini kwa blood transfusion.
Uliza swali.
Mtu
Kiswahili yake ni nini?
blood transfusion yangu yote kupeana damu.
Yaani damu.
Yes.
Kuifanyaje damu?
Mtu akiwa mgonjwa apeleke hospitali, kisha ipatikane labda ana pungufu wa damu.
Yaani hapo Uislamu haujakataa.
Haujakataa.
Ikiwa umepelekwa hospitalini ukaonekana uko na upungufu wa damu, basi watachukuliwa wale ambao wako na damu sawa na yako ambayo haina maradhi yoyote, na ukaongezewa ukaendelea kuishi.
Yes.
Uislamu hauna shida na hilo.
Hiyo sioni kama iko tofauti na kukula mzoga. Ndio.
Mzoga ni mambo mengine. Kwani yule anayetolewa damu ako hai ama amekufa?
Sawa.
Na anauliza tu ili tuelewane. Yule anayetolewa damu ili aongeze mtu mwingine ako hai ama amekufa?
Ako hai
Na mzoga ni kitu kilicho hai ama kilichokufa?
kilichokufa.
Sasa hapo shida yako ni?
Okay. So langu la mwisho, sikukuwa nimeleta ubishi, kwanza nimefurahi vile nilikaribishwa.
Naam. Asante sana.
Hivi karibuni niko nyuma naja, naomba msamaha
Naam. Sasa mimi naomba nikuombee dua kwa Mungu. Hebu mpe maiki tu hivyo. Na nikiomba dua wewe utaitikia amin. Sawa? Hapo mimi najua una wasiwasi. Hiyo dua yenyewe ni gani? Naomba nikuombee dua kwa Mungu, yale nitakayosema mimi uitikie amin. Utakubali?
kwa lugha nitakayoelewa.
Lugha hii tunayotumia Kiswahili.
Tuendelee.
Mwenyezi Mungu akuongoze, sema amin.
Amen.
Kwa sababu umeijua haki ili uweze kuifuata haki.
Amen.
Na Allah asikuondoe katika ardhi isipokuwa uwe tayari umekubali kuwa Muislamu, ili akuingize katika pepo yake.
Amen. Amen.
Sema amin.
Amen.
Basi nimeridhika na hilo. Hebu mpe yule kaka kule mwisho.
Kaka karibu.
Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.
Jina kamili unakuita nani?
Madubi. Madubi.
Madugu. Asante sana. Sikuwa nimeshughulikia swala la kusema Mungu ako na mtoto. Aliyekuja kuuliza swali hilo amenyanyuka, ameondoka. Lakini hii imani ya kusema Mungu ako na mtoto, pia wewe uko nayo?
Kulingana na mafunzo niko nayo.
Uko na imani hiyo? Aliyewaambia ni nini kwamba Mungu ako na mtoto nani?
Kuna kitabu sina uhakika nacho kwamba ni kipi, katika Biblia, wakati ambapo Yohana alienda kumbatiza Bwana Yesu Kristo.
Na ndio
Kuna kitu ambacho ndo kama kilitokea na kikaandikwa pia kwamba kuna mwana huyu ni mwana wetu, mwana wake wa pekee.
mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo neno lililotumika hapo ni mwana.
Ndio.
Kwani kuwa mwana kuna shida?
Sasa kulingana ndio.
Hivi nikuulize wewe, hapa duniani si kuna watu wanaitwa wanamichezo,
Ndio.
kuna mwanamuziki, kuna mwanandondi. Hivi ndondi inazaa?
Singependa katika
Twende kwa swali lako sasa, nisikusukume katika maeneo hayo. Wewe lete swali.
sina swali.
Huna swali.
Sina swali.
Sasa mimi nataka usaidie kitu kimoja. Ikiwa mmejengewa imani kwamba Mungu ako na mtoto, huyu mtoto anaitwa nani?
Yesu.
Yesu. Sasa mimi nataka nikuazime andiko wewe, ambalo andiko hili utaliandika kwa wino mwekundu, ili ukiulizwa swala hilo upate majibu yake. 3:16 Yohana. Andika hiyo. Wengi wanaokalia hiyo kiti, ukiwauliza wapi Mungu ana mtoto, wanatumia andiko hilo. Sasa ili nisikusukume wewe, liandike andiko hilo ili siku nyingine ukiulizwa toa ushahidi kwa hilo. 3:16 Yohana.
3:16 kwenye kuandika maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana.
Teremka wewe. Aha.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii. Asante. Aha. Asifanyeje? Bali mpe. Kwa Kristo umekaa miaka ngapi?
Kristo Tangu utotoni.
Tangu utotoni. Hivi katika kusoma kwako kote hujaenda Sunday school?
Jana.
Ili andiko ulijua?
Na alijua, ila
Sasa mbona umeshindwa kutoa?
unajua pia mambo ya umati wa watu wengi.
Macho ya watu. Tena maiki hii ni hatari. Ukishika maiki wengine utetemeka kabisa. Kwanza wewe umejaribu. Kwa hiyo kwa andiko hilo, wengi wakikalia kiti ukimuuliza ushahidi huwa anatoa hilo andiko. Unakubaliana na andiko hilo?
Kubaliana
Kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Unakubaliana nalo? Hapo katajwa mwana pekee, hapo ni nani?
kutoka kwa kuamini kwangu ni Yesu.
Lakini hiyo ni imani. Je, imesomwa kwa hilo andiko kwamba ni Yesu?
Tunavyoamini
Mnaamini bila kusomwa? Ama lirudiwe? Hebu rudia andiko. Ukiona neno Yesu simama. Aha.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Ndio. Asante. Aha. Asifanyeje? Bali mpe. Huyo mwana pekee ni nani?
kulingana na mafunzo Yesu tu,
Haya mafunzo umeyasoma wapi kwamba ni Yesu? Mbona unataka kuijazia Biblia?
sio kwa kujazia.
Hapo ametajwa mtu hapo?
Katika andiko hakuna hilo jina Yesu.
Hakutajwa. Takbir. Sasa nyinyi mnapata wapi nafasi ya kuongeza neno Yesu ambaye hakutajwa katika andiko?
Nikwambieje sasa?
Sasa hapo utaniambia nini wakati wino ushakauka huu? Sasa swala la kusema Mungu ako na Yesu, yani Mungu ako na mtoto ni swala baya sana. Hili swala linamkasirisha Mwenyezi Mungu. Endapo utatumia maneno hayo kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mungu ako na mtoto, haya ni mambo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 88. Jambo baya kabisa. Mungu anakataza mambo haya. 19:88 Qur'ani.
19:88 kitabu cha Quran.
Aha.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Teremka.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Na yani sura ya 19 aya yake ya 88.
88. Na makafiri
Yani kukosea hapo mimi hamna.
husema Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, amejifanyia mtoto.
Ndio. Mpe maiki. Kuna watu, chukua maiki. Wana maneno wanasema kwamba Mungu amejifanyia nini?
Niambie wewe sasa.
Arudia aya, mimi sitasema. Rudia aya. Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Teremka.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, amejifanyia mtoto.
Ndio. Mpe. Kuna watu wanatamka maneno kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto, si ni kweli? Tumie maiki. Si ni kweli? Huyo anakataa kwa sababu akisema tu tayari amejivisha cheo kikubwa ambacho cheo hicho hataki. Sasa ili kuliepusha hilo, mimi sitatamka. Swali lako letu. Uko na swali la kuuliza? Hebu mpe kaka wa mwisho. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pamoja na
Kwa bahati nzuri anakuita nani siku hizi?
naitwa Patrick Sindani Alford.
Patrick. Asante, majina matatu.
Alafu
Hebu kabla ya hivyo, swali lako ni gani?
nataka tulia kidogo. Hapo nyuma nilikuwa naitwa Shabani
Ndio.
na jina ya Kiislamu nilikuwa Isli,
Na ulikuwa Isli, ndio.
na nilisababishwa kama iwe Muislamu.
Asante.
Wakati nyewa kienda kipatilika, si kwa ubaya, nikaona nirudi kwa kanisa ya baba.
Na
Wakati nimepita hapa nimeshtuka sana. Mimi mwenyewe ni mtu wa kuswali.
wakuswali.
Na mtu wa kuswali, yani Friday naenda church, natulia, unaswali mambo yako, masaa yakifika unatulia kila siku. Lakini niliamua wacha nirudi kifamili, lakini si kwa ubaya.
Au naongea mbaya, muulize swali.
Mimi nakusikiliza kwa sababu wewe ndio umesema umerudi kwa asili yako, kwa family, ukaiacha dini ya Mungu, si ni kweli?
Sasa unajua hapa timu iko timu mbili.
Naam. Hapa si timu mbili.
Sikia.
Hebu twende vizuri. Hapa hakuna timu mbili.
Hapo sikuogopi wala nini. Usijali.
Ako peke yake huyu kweli?
Niko peke yangu kivyangu.
Hebu mpe huyu kaka wa katikati. Huko nisiende. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Kabisa.
Nimempa kipaza sauti lakini nimeona tayari amepima kwa mama, amepita pale kwa yule mama. Uko na swali lingine la kuuliza kakangu?
Mimi niko na swali moja
Hebu uliza swali moja, Sheikh Ali simama kabisa.
na maswali yangu ni ngumu.
Na maswali yako ni ngumu.
Maswali yangu ni ngumu sana.
Hebu uliza hiyo ngumu.
Kama mimi naitwa Martin Christian na ninaamini mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye tunaamini, ambaye ndio alitoa Yesu mwokozi wa maisha yangu, na wewe ukiwa Muislamu unaamini Mwenyezi Mungu haji ambapo hakuna mtu aliyemwaga damu kwa maisha yako,
Sheikh Ali amelisikia swali. Huyu anauliza hivi, akiwa Mkristo anaamini kwamba Yesu alimwaga damu pale msalabani. Wewe ukiwa Muislamu unaamini vipi Mungu wakati hakuna mtu amemwaga damu?
kwa maisha yako.
Ndugu yangu, mpe maiki. Unamjua Musa?
Mimi sijui Musa, mimi I know Moses.
Huyo Moses unamjua?
Yeah.
Unamjua Moses? Alimwaga damu gani ili amwamini Mungu? Unamjua Ibrahimu?
Namjua.
Baba wa nani? Baba wa imani. Alimwaga damu gani ili amwamini Mungu?
No, never diversion about my question. Eh? You are trying to diversion.
Wewe si ulisema Yesu ali...
You are trying to diversion.
Hebu mpe maiki yule.
Sijaribu kuwepa.
Mpe maiki yule. Mimi naamini Mwenyezi Mungu amenipatia dini sawa 30 30 Qur'an. Alafu Waislamu mkono, Waislamu wote nyanyue mkono. Waislamu. Soma 30 na 30 baba.
Wako katika dini, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Hey! Hey! Mpe maiki. Uko na uso.
Ona uso?
Na mimi niko na uso. Nimeambiwa nielekeze uso wangu katika dini iliyo sawa sawa. Sawa ndugu yangu.
Na hakuna dini haramu duniani, bora yote inamwabudu Mwenyezi
Hebu mpe maiki yule. Ulikuwa mzuri ukikaa hapa, kwani umekunywa nini sasa hivi? Twende baba.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Hey! Hey! Mpe maiki. Hiyo dini iliyo sawa sawa. Mimi na wewe tumeambiwa tuelekeze uso wetu kwa dini iliyo sawa sawa. Tunaambiwa hiyo dini ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Wewe umeumbwa au kuumbwa?
Mungu.
Umeumbwa. Na mimi nimeumbwa. Viumbe vya Mwenyezi Mungu wameambiwa waelekeze uso wako katika dini iliyo nini?
Na mimi nasema hakuna dini haramu, bora inamwabudu Mwenyezi.
Hiyo ni yako, lakini Qur'ani imetuambia tuelekeze uso wetu katika dini iliyo nini?
Hakuna the best, hakuna dini sawa kuliko ile.
Mpe maiki yule. Mpe maiki yule. Mpe maiki yule, unapoteza wakati. Maliza andiko baba.
Yaani dini hii ya Kiislamu inayoafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani hey, mpe maiki. Tumeambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawasawa. Na hii dini ya Uislamu ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Wewe ni mtu si mtu?
Nikuulize hivi.
Sasa unauliza tena kujibu? Si uliuliza ungoje ujibiwe.
Nikuulize hivi.
Umeuliza swali hujauliza.
Nimeuliza.
Unataka nikujibu au wewe ujibu?
Endelea kunijibu basi.
Wewe ni mwanadamu si mwanadamu?
I'm a human being.
Na umeumbwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mungu anakuambia uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ambalo hilo dini ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu. Wewe ni mtu si mtu?
Haya. Tulia, tulia tu ukiwa hivyo nikuoneshe sasa.
Hebu mpe mic yule.
Tulia tu.
Una swali, mpe mic yule.
Tulia tu.
Mpe mic huyo.
Ndugu yangu, kuna swali ya kuuliza Waislamu. Una haya, tulia hapo. Waislamu na mkono kidogo, Waislamu wote tunyanyue mkono. Mimi naona leo tuko wengi sana.